Kaishanunua, kanunua nini jamani?
Greda.
Kwa lengo la kufanya kazi ya kuondolea adha wananchi wote. Hizo ni jitihada zake kama mbunge katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia katika ujenzi wa imani ya wananchi juu ya chama chao, lakini pia katika kuondoa kero na changamoto. Ukokota tumesema mwaka huu 2024 2025 tutawapima wabunge, tutawapima wawakilishi, tutawapima na madiwani namna gani wanatatua changamoto za wananchi wao na jinsi gani wako mstari wa mbele kukijenga chama chao. Awamu hii CCM hii ya Dr. Samia, na mimi nikiwa msemaji, na nishasema tangu nakabidhiwa ofisi, sitabeba mzigo, kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa kama mbunge tuna muda mchache, yuko wa kushangiliwa, mnatengeneza njia. Wabunge na wawakilishi na madiwani, kama hamfanyi kazi
Kwenye begi la kamera upande wa lenzi kwa pembeni hivi nimebani, angalia kwa pembeni ile lenzi inapokaa kuna kama zinani hivi kama sponge hivi zimeziba.
ya utekelezaji wa ilani na kama hamfanyi kazi ya kutatua changamoto za watu, kwa sababu uhalali wa Chama cha Mapinduzi ni kutatua kero na teso ya wananchi.
Angalia kwa pembeni humo humo ipo. Sogea kwa. Angalia vizuri ipo hapo. Iko na kadiria kabisa.
Hatuna haki kama hatutatui kero za wananchi. Ni jukumu letu kuhakikisha tunapunguza kadri iwezekanavyo maumivu.
Kulikuwa kuna swali nilikuwa nasikia noise ya generator, nataka niwashauri hapo muame, lakini fresh.
Kwa hiyo kama kuna mbunge, kuna diwani, kuna mbaraza wa baraza la wawakilishi au mbunge wa baraza la wawakilishi, kwa kauli moja tutakupima kwa kazi, sio kwa maneno, sio kwa kugawa kanga kwenye kipindi cha uchaguzi na kuwarubuni wajumbe, sio kwa kujipendekeza kwa viongozi, bali tukienda kwa wananchi wakasema naam, mbunge wetu ndio alipambania hii barabara ikajengwa, mbunge wetu ndio alipambania hii sekondari ikajengwa, mbunge wetu ndio alipambania hiki kituo cha afya kikajengwa.
Super.
Kauli hizo ni kigezo mojawapo cha wewe kuteuliwa tena kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kaka, ndugu yangu yuko wa kuimbiwa. CCM oye! Anayefanya kazi kubwa ni mwenyekiti wa chama na rais wetu. Sisi kazi yetu kusema, yeye ndio anahangaika kutafuta pesa, yeye ndio anahangaika kujenga mahusiano, yeye ndio anahangaika kuhakikisha pesa inapatikana. Kazi yetu sisi ni kuisema ili wananchi mpate kujua. Kwa hiyo nataka niseme hili la kwanza kabisa, na kwenye ziara kote atakakopita, kama wewe mbunge hufanyi kazi na hauonekani, tunao timu ya kutosha kuchukua taarifa. Tutampelekea mheshimiwa mwenyekiti, mwenyekiti, tukienda na huyu tunapigwa.
Dogo bana,
Sababu yako mambo mengi yamefanywa na serikali ya CCM, lakini sauti zinazosikika ni chache.
kwa namuulizia.
Na kazi ya mbunge
Sawa, maana nafikiri nilikuwa nafikiria Bagamoyo kwenye
kwa lugha nyepesi ni kupambania mgawanyo wa keki ya taifa.
sema hivi niende kufanya ziara CCM narudi baada ya wiki 2 mkoani, maana
Ukiona mbunge amechukua hatua ya ziada ya kutoa pesa za kwake, maana yake hayo ni mapenzi yake zaidi kwa waliompigia kura.
basi nikirudi ndio.
Lakini kazi ya mbunge kubwa kuliko zote ni kuhakikisha kwamba ile keki ya taifa wanapokaa Dodoma kwenye bajeti, anapambania jimbo lake.
Shukrani.
Kwa wabunge wote wanatakiwa wafanye mikutano kabla ya kwenda bungeni, kukaa na wananchi wanaoongoza, kujua changamoto walizonazo, ili wakifika kule waongeze sauti. Lakini wabunge hawa ni madiwani pia, wanaingia kwenye mabaraza ya halmashauri, Mabaraza ya manispaa, ya majiji, nako kule wanapambania, lakini mwisho wa siku hata kwenye kata wanashiriki. Kwa akipambana kote mambo yakaja, hatua zinaonekana na wananchi wanaongeza upendo wao. Kwa hiyo nataka niseme hili la kwanza kabisa kwamba kweli tutahakikisha tunapata wabunge waadilifu, wachapakazi, ili wawe sauti kweli ya wananchi wanaowawakilisha. Jambo la pili, mbunge wetu hapa amesema mambo yote mazuri yaliyofanyika, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Dr. Samia kaleta pesa nyingi sana kwenye sekta ya elimu. Dr. Samia kaleta pesa nyingi sana kwenye sekta ya afya, na bado haitoshi, amewekeza nguvu kubwa kwenye maji. Na nyinyi mnafahamu ya kwamba tuna mradi mkubwa sana sasa hivi wa maji unaotoka kwenye milima na mabonde na maporomoko ya Morogoro. Maji hayo yote yatapita Ngerengere, yatakuja mpaka Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa maji ili angalau tufike kwenye lita milioni 600 mpaka 800 kwa siku. Nina uhakika sio tu kwamba tutafika 100%, mradi huo ukikamilika ahadi zitakuwa zimetekelezwa na maji yapo ya kutosha. Lakini ndugu zangu, tulipokuwa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa, kikao kilichofanyika tarehe 15 kikitanguliwa na semina za tarehe 14 na tarehe 13, kwa pamoja tulimuita waziri wa nishati ambaye naibu waziri mkuu aje aeleze kwenye kikao kikubwa cha taifa habari ya upatikanaji wa umeme na kuondoka kwenye kukatika katika kwa umeme ili wananchi hao wafanye shughuli zao za kutosha.
Unapotembea tu inacheza. Sasa kaa kwa saidi ya hivi. Yaani kae upande wa hivi. Ya kwa huku kabisa. Upande hivi hivi yani.
Nikiwa msemaji wa chama, tunazo habari njema kwa maelezo tuliyoyapata na kwa mikakati, kwa sababu chama kilihoji swala la kukatika katika kwa umeme litakwisha lini. Chama kilihoji miradi hii mikubwa ya umeme itakamilika lini? Lakini chama kikahoji pia gharama za upatikanaji wa umeme zitakuwa ahueni kwa mazingira yetu. Lakini chama kikahoji pia wananchi wataendelea kuunganishiwa umeme na kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Tanzania vina umeme. Maswali haya yalikuwa ni ya msingi sana kwa nafasi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, wizara na kupata majibu. Ndugu zanguni, niwaambieni, waziri wetu alikuwa na timu yake nzima ya watendaji kuanzia katibu mkuu, lakini pia na wataalamu ambao ndio wanahusika katika kazi nzima, si tu ya kuzalisha bali ya kusambaza, wajulikanao almaarufu kama TANESCO. Wametupa ahadi, na mimi nimewaambia hiyo ahadi nendeni mkaiseme wenyewe kwa wananchi. Lakini kwa sababu tulikuwa kwenye kikao wote, wamesema ya kwamba mwezi huu na mwezi ujao mitambo ile mikubwa kati ya mitambo 8 au 9 inaanza kuunganishwa na kutestiwa ili tuweze kwenda kwenye njia na ndoto yetu ya matumaini ya kuwa na umeme mega 2115 ambao historia hii haijawahi kuandikwa tangu waasisi wa taifa letu. Lakini pia iko miradi mingi na wametuonyesha historia nzima ya kwamba kwa nini kila kipindi umeme unapatikana na baadaye umeme unakuwa mchache, umeme unapatikana na baadaye unakuwa mchache. Jibu jepesi tulilopata ni kwamba kulikuwa hakuna mkakati wa muda mrefu, tulikuwa na mikakati ya muda mfupi tu. Sasa awamu zote hizi zilizoasisi na kufanya pembuzi kwa ajili ya mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere, na ndugu yetu mpendwa Dr. Magufuli akaanzisha mchakato wa ujenzi, na Dr. Samia akasimama kidete kuhakikisha kwamba hakuna fedha inayodaiwa ili mradi uweze kukamilika wa zaidi ya trilioni 6.
Ah,
CCM oye! Kwa hiyo nimekuja kuwapa habari ya kwamba Dr. Samia na serikali yake dhamira yao ni kufuta tatizo la umeme lililojengeka kwa historia ya miaka mingi ndani ya mwaka 2024. Samia oye! Lakini pia chama kikahoji, tulitaka majibu, tukamwita Waziri Mbarawa, tukamwita na Kadogosa ya kwamba mbona kumekuwepo na mabadiliko badiliko ya tarehe za kuanza kwa treni ya mwendo kasi. Napo majibu yametoka. Na mwaka huu kama kuna ahadi nyingine zaidi ya kuiona treni inatoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma, wakatupa tena ahadi, CCM itakula kichwa. Muda wa ahadi umefanya nini? Haya, nitamani niwe na mkutano wa kusikiza kero, lakini hapa tulipo muda huu ni muda wa Bagamoyo, sababu mkoa wa Pwani tayari wako wanatusubiri, na hapo tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara wa jioni. Na sasa ni muda wa kuongea na wazee wa mkoa wa Pwani. Niwaombe mniruhusu mambo mawili ya mwisho nimalizie. La kwanza katika hayo mawili, mbunge wetu ameonyesha dhamira ya dhati kupambana na kero ya barabara, lakini Dr. Samia ameweka fedha katika miradi miwili. Kuna DMDP ambayo ni phase 2, lakini la pili kuna TARURA zilizo chini ya Wizara ya TAMISEMI zikiongozwa na Comrade Mchengerwa, na wenyewe wana bajeti yao. Lakini la tatu kuna barabara zinazojengwa na TANROADS ziko chini ya Bashungwa. Barabara ni muhimu zikaboreshwa. Na mimi kama mwenezi singependa kupita hapa nikapiga porojo, kwa sababu mbunge namfahamu na ni kaka yangu Askofu Gwajima, na mimi namuunga mkono kwenye jimbo lake. Nitamletea katapila 20 kwa muda wa wiki nzima, na hizo katapila ninamkabidhi. Yuko wapi yule mtu wa TARURA? Leo siku gani shehe? Leo Ijumaa. Nataka Jumanne ya wiki hii nione katapila zimegawana mitaa kwa ajili ya kurekebisha barabara zote za jimbo la Kawe ambazo zina changamoto. CCM oye! Samia oye! Na huyu ni bosi wa TARURA mkoa. Siwezi kuja hapa nikaanza hey, kuna kero, kuna barabara, kuna nini. Lakini pamoja na hayo, Umoja wa Afrika, African Union, wana kituo kikubwa cha madini kiko kwenye hili jimbo la Kawe, tena hapa Kunduchi. Ile barabara itengenezeni, na ikiwezekana iwekeni kwenye bajeti ya lami. Madini yote tulionayo hapa kwa Waafrika wote wanakuja kwenye kituo chao kiko Kunduchi hapa, barabara mbovu. Hatuwezi kuona bendera za nchi zote zinapepea pale, alafu barabara nini inatia aibu na doa kwa taifa letu. Kwa hiyo nitakupa namba. Nimeongea na watu wenye matrekta, nimewaambia chama kinaenda, tunaomba mkono wenu. Wameniambia watanipa zaidi ya matrekta 20, lakini nataka hayo matrekta kuanzia Jumanne mpaka Jumanne ijayo yapite yachakaze kwenye mitaa yote ya Kawe ili wananchi wapite. Sasa ukiongeza na la mbunge inakuwa 21, ukiongeza na la meya inakuwa la 22, na wewe tafuta ya kwako. CCM oye! Tunataka barabara angalau zipitike. Haina afya, mwananchi kajichanga kanunua kigari chake, Katia mafuta, kote huko analipa kodi, alafu anapita barabara haifanyi nini? Sio CCM ya Dr. Samia. Naomba ukaketi.